Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wastahili sifa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wastahili sifa.
Amen. Tukiwa tumekaa katika hali hiyo ya uwepo, tukimaanisha tuinamishe na vichwa, tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba Mungu, muumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo mwanao, ni masaa ya kuweza kusikia neno lako. Tunaomba usikivu na utulivu katika kusikia na uponyaji katika kusikia, na tukauone uwezo wako katika maneno yako tunapoenda sikiliza maneno haya, tukazione na nguvu zako pale palipokuwa na madhaifu, mahali ambapo hatuwezi wenyewe, ukatutie nguvu kwa njia ya neno, na hata anayetusikia kwa njia ya redio, popote pale alipo, nyumbani au kazini kwake, au akiwa katika eneo lolote, lakini masikio yake yanasikiliza neno hili, naomba ukamhudumie mtu huyo aliye katika kitanda cha ugonjwa, aliye katika mapito magumu, anayesema sipati amani kwa sababu ya maisha. Mungu unayesikia na unayejibu maombi ya watu, naomba ukayasikilizishe maneno haya masikioni mwa watu, wakapokee tena uponyaji, wakauone wokovu wako, wapate na msamaha, wapate na uzima wa milele. Asante kwa sababu ya kila mtu aliyoko ndani ya nyumba hii na yule anayetusikiliza pia kwenye mitandao ya kijamii. Mbaraka wako aende pamoja na maneno haya. Tupe uwezo wa kusikia na kuelewa, uwezo wa kuyapokea mafundisho haya. Nguvu yako iende kwenye neno hili, ikaondoe kila kilichoinuka kinyume na elimu ya Kristo ndani ya watu hawa, wakasikie, wakapokee na kuamini kilicho cha kwao katika Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo tuseme wote amen. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Naomba msalimie yale jirani yako, mwambie shalom. Mwambie tena shalom, shalom. Mwangalie hata kama amekasirika, mwambie tu shalom. Kuna watu hawana raha tangu ibada imeanza. Mgeukie tena mwambie wewe shalom. Haleluya. Wenye haki, haleluya. Walio watakatifu, haleluya. Amen. Naanza kuona furaha za watu usoni. Kuna watu walikuwa sio wamekuja hapa hawajafurahishwa na nini. Hebu mwangalie jirani yako mwambie tabasamu kidogo. Amen. Amen. Haleluya. Mwambie usipotabasamu unamtishia mhubiri. Amen. Wangapi wana amani na mkutano wetu mzuri namna hii? Nilitaka nikazie neno kidogo. Wale waliochukua ile bahasha, naomba muombe Mungu kwa ajili ya hiyo bahasha. Mwambie Mungu, sitamani nichukue sadaka hii alafu nikaitoa kama mazoea. Naomba iwe na sababu ya mambo fulani katika maisha yangu. Amen. Ufurahie sadaka unapoitoa, uione na majibu. Amen. Haleluya. Juzi nilisema ilete harufu ya nyama choma. Amen. Niliwaambia Mungu anapenda nyama choma. Alisikia harufu Nuhu alipochoma nyama akamweka juu ya madhabahu. Harufu ikapanda mpaka mbinguni. Alafu Mungu akasikia harufu. So mimi nasema, Biblia inasema Mungu akasikia harufu. Sasa ile ni sadaka. Mungu anataka asikie harufu ya sadaka yako. Sema amen, amen. Geuke jirani yako mwambie hata na wewe unapenda harufu nzuri. Wangapi wanapenda harufu nzuri? Haleluya.
Amen. Kuna harufu nzuri ya uponyaji utaipata siku ya leo. Kuna harufu nzuri kwa ajili ya familia yako kurudishwa pamoja. Mungu akisikia harufu kule huku chini anaachilia baraka. Amen. Haleluya. Mahubiri haya tunachukua kwa njia ya mitandao ya kijamii. Wengine wanatufuatilia kwenye YouTube. Tuko live na mimi natamani wanaotusikia pia na wao wapate kuhusika na hii baraka. Na wewe unatufuatilia kwenye radio, husika kwenye hii baraka. Unajua kuna mahali Mungu anakupa mahali pa kukaa, uweze kuvuna usiotesekea. Ndio mikutano kama hii. Sema amen, amen. Haleluya. Basi kuna wale ambao tangu jana juzi hatukuwa nao. Mkutano huu naomba usikose kutusikiliza mpaka mwisho. Maana mimi huwaga na kwendaga kama maji yanayotembea yanafata korongo. Amen. Yakipata mlima yatajaa, yatavuka. Ninachotaka maji yaende yakutane na wewe kwenye mtiririko ule ambao tumeuona katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 17, 18 na 19. Wakati anakabidhiwa chuo cha nabii Isaya, alafu anakitafuta kile chuo mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sema amen, amen. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Watu wote wakamkazia macho, naye akawafungulia kinywa akawaambia, maneno haya yametimia leo masikioni mwenu. Na mimi nasema kwenye hii mkutano tumeweka msingi hapo. Sema amen, amen. Kwamba chuo kimefunguliwa, amen, na mambo yanatangazwa kwa ajili ya maisha yako kuanzia sasa. Maisha yako yaliyo katika hali ya ups and down, unaenda kiuchumi, mara nyingine unapanda, mara nyingine umeshuka. Wakati mwingine unashuka kweli, unashuka mpaka tunakuona umeshuka mpaka sasa hivi hata kuoga uogi, kwa sababu umeshuka, hata pesa zinakukimbia, hata maji yanakuwa yote ya baridi, huwezi kuoga. Mwambie mwenzako kaoge tafadhali, maji ya baridi hayaui. Kuna watu ukiwakuta huko njiani, ukweli unawafikiria, huyu amegombana na maji wapi? Ni kwamba tangu mwaka huu umeanza hajapitisha kichwa chake kwenye maji. Si kwa sababu hamna maji, ni kwa sababu umaskini ukizidi hata maji yote yanakuwa ni ya bei kubwa. Hata ya kuogea huwezi kuyapata. Ukifika ule umaskini unaitwaga ufukara. Ufukara yani mpaka wadudu wanakutafuta, wanaweka makao. Sasa sisi tuliomwamini Yesu tumeshakombolewa hapo. Sema amen, amen. Sio tu kwenye ufukara, mpaka kwenye umasikini. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Habari njema kwa masikini ni kwamba yoyote aliyoko hapa ainuke kwenye mazingira alionayo, aende kwenye mazingira mazuri zaidi kuliko ya pale mwanzo. Na hiyo ndiyo nia ya Mungu. Hajawahi kukufikiria hata siku moja kukuazia upite katika majaribu. Japo najua kuna wengine wanaamini majaribu ni sehemu, lakini Abshalom hawezi kuamini ni sehemu, kwa sababu imani yangu inasema ukiamini sehemu yako pia lazima upitishwe, basi lazima utapita. Na mimi nikakwepa hilo andiko. Sema amen, amen. Nikalikwepa hilo, nikalichukua andiko hili, uwalinde na yule mwovu wala usiwatie wapi. Sasa we pita kule, majaribu ni sehemu, alafu kutane nayo, uje utushuhudie, nilipita jamani. Lakini sisi wengine tumekuta andiko lingine tukaenda nalo. Inategemea unapitia wapi. Amen. Ukiamua kupitia kule, nenda kama Ayubu. Japo mimi Ayubu nilisemaga alishakosea, lakini najua wahubiri hawajawahi kunielewa. Ayubu alishawahi kukosea, ndio maana yakampitia mambo umle. Na alijaribu kutubu Ayubu, hata toba yake moja haikuwahi kusikiwa. Aliomba toba mara 10, Ayubu hakujibiwa na Mungu kwa sababu ya kosa ambalo hakulijua, na anaomba toba. Ni sasa na mtu anaomba toba lakini hajui kosa lake ni nini. Ndio maana tunasingizia wazazi, nisamee kwa dhambi ya wazazi, walikosea wapi? Unawasingizia wazazi saizi kwamba wewe unapitia kwa dhambi zao, kumbe za kwako umezisahau.
Mwangalie mwenzako, mwambie baba yako amekosea nini? Kuna watu wanasingizia wazazi hapa, tena wamesomeshwa na hao wazazi kwa hela ya kutesekea kweli. Na mpaka leo unaye degree lakini bado unasema na unikomboe na laana baba yangu. Alikusomesha na laana gani? Leo umependeza namna hii. Mgeukie jirani yako mwambie mbona umependeza namna hii? Haleluya. Hebu tuwapigie makofi wazazi wetu waliotuzaa. Shangilie tu, haleluya. Shangilie baba na mama, hata kama walikuwa walevi, hata kama walikuwa wapagani, Mungu alikupa, walikuwa ni wazazi. Sema amen. Swala la kwamba hawajaokoka, wewe unajuaje akati anakata roho? Unajuaje? Nimesikiliza ushuhuda kijana mmoja muuza madawa ya kulevya kule Marekani. Ni wale magangsta wabaya kabisa. Rafiki yake alikuwa muuza madawa mkubwa. Akapigiwa simu na msichana mmoja, akaambia tafadhali hebu tafuta uje hapa mahali tulipo, njoo na aina fulani ya kiwango cha madawa. Na mteja amekuja hapa. Kumbe mteja mwenyewe amekuja ana bunduki, akamrushia yule bwana risasi nyingi katika mwili. Na alipoona yule bwana damu zinamtoka nyingi, akakimbia na gari, akawahi nyumbani kwake, akamkuta mama yake. Mama mzazi akamwambia, nini mwanangu? Akamwambia nimepigwa risasi mama, ninakufa. Mama yake akamwambia kuna jinsi moja tu utakayeweza kupata msaada hata ukiwa umeshakufa. Akamwambia mama, niambie, maana sasa sina nguvu tena. Akamwambia, mwambie Yesu nisamee dhambi zangu zote, alafu namsamee na yule aliyenipiga risasi. Aliposema yale maneno, akayamaliza yale maneno, akawa amekufa. Na kile kitendo akajikuta Yesu ndo anampokea. Yaani hebu fikiria maneno mawili tu, nisamee Bwana Yesu na nasamee na aliyenikosea. Hebu angalia hiyo. Jamaa hajabatizwa, hajala sakramenti, lakini kashapokelewa. Amen. Ndio maana ukikosa pesa ni shauri yako. Mungu alishakubariki lakini hujui. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie maombi madogo kama hayo, jamaa kapokelewa. Akiwa tayari kule ndani katika ufalme mbinguni, ameshaingizwa, amechukuliwa. Anajiangalia mwili wake ulivyo kule chini, ulivyokuwa umekufa. Yesu anamwambia ulifanya maovu mengi, lakini neno lako moja la kuniamini na kutubu limesafisha maovu yako yote. Sasa yule rafiki yake anayetoa ushuhuda sahihi anasema, nilimuona akipigwa risasi, nilimpeleka mpaka hospitali. Hospitali wakasema huyu mtu ameshakufa, hawezi akarudi tena kwenye uhai. Lakini akiwa kwenye hali ile, akiangaliwa pale hospitalini na mashine zimeangalia, moyo hauendi, damu imesimama, wakaona ghafla moyo umerudi kwenye uhai. Uliporudi kwenye uhai, kumbe jamaa alikuwa anamwambia Yesu, usinirudishe kwenye ule mwili tena, niache huko. Akamwambia hapana, nataka urudi duniani, maana kuna watu wa aina yako wanatakiwa wanijue. Basi ule mwili ukarudiwa na roho tena. Hospitali wakashangaa, ameamka. Huyu ndugu anayetoa ushuhuda anasema mimi, anayetoa ushuhuda amechora mwili mzima, kachora mwili wake yale matatu, hamna mahali hajachora. Yaani anakuambia nilipomuona fulani ameinuka na akanishuhudia amesamehewa, na Yesu alimpokea na akamruhusu arudi, na yeye ndio alikuwa anaangalia mashine, ameshakufa. Yule bwana anasema ushuhuda huo umeniokoa. Sasa fikiria mama kama yule, mama kama yule anamwambia mwanae unakufa ndio, lakini mwambie Yesu. Hebu tuwakumbuke wazazi wetu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Pigia makofi wazazi wetu pia. Shangilia kwa makofi mazuri kabisa. Saa hii hawa jamaa wanaihubiri Amerika sana saa hii, pamoja na kwamba wamechorochorwa miili yao na hawawezi wakafuta yale maandishi, sio kama wanaweza yale mamichoro yaliyochorwa chorwa ndani ya miili yao, lakini wanasema nilikufa nikakusamehewa nikarudishwa.
Alipokuwa tu kabla hajafa anasema Yesu nisamehe. Na kuna watu wanaonisikiliza ambao wako kwenye dhambi bado, wako kwenye mitandao ya kijamii na wengine wako kwenye radio. Usikubali kufa bila kupatana na Yesu. Mpe Yesu maisha yako ukiwa kwenye kitanda cha hospitali kile. Mwambie Yesu, najua mwili huu unaweza ukaachana na mimi, lakini natamani nikuone, nisamehe. Haleluya. Jamani, hakuna Mungu mzuri kama huyu. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninatamani twende kwenye hatua nyingine, kujua kwamba tumeingia kwenye mwaka mzuri. Amen. Tukumbushane mwaka. Mwaka huu ni wa nani? Yes, kumbe niko na watu wazuri wanaoelewa. Mwaka huu ni mwaka wa, sema mwaka ulio kwisha. Atakaye nyanyua mdomo kukusema vibaya ameumia. Maana anaingilia mwaka wa Bwana kwenye maisha yako. Piga kelele, sema huu ni mwaka wa mema, mwaka wa habari njema, mwaka wa kustawi, mwaka wa kujipanua na kuongezeka na kuzidi. Haleluya. Yaani mtu akinyanyua mdomo aingize maneno ya kukulaani, amegombana na Bwana. Haiwezekani mafuta yale yaliyopakwa. Nilisema yale mafuta Yesu aliyepakwa na Roho Mtakatifu, yale mafuta yalimpeleka kwenye nyakati zako za tarehe zako za dunia hii, za kuamka na kulala kwako. Alizipitia hizo tarehe, akaingia mpaka kwenye usingizi wa watu hapa, akaziona zile siri za usingizi na zile tabu za ndoto unazozipitia, akajua huku nako kuna mahali pa kuwakomboa, akaondoa zile ndoto zote mbaya. Sema amen, amen. Akaondoa na mahangaiko ya fikira za wakati wa kulala, akapita kwenye tarehe zako unazoishi. Wakati mwingine unajikuta tu una hasira za ajabu ajabu, akaingia humo ndani akakutoa kwenye hiyo miungu inayosababisha hasira, ili ukawe na kicheko katika maisha yako, ili ukawe na furaha. Ukikutana na mtu hata akikuuzi unamwambia ubarikiwe mpendwa. Ile tabia ya zamani ilikwishaondoka, hauwezi ukanyanyua mdomo na wewe ukalaani. Sema amen. Alishamaliza hizo kalenda zako zote, alizishasafisha, alizitakasa nyakati zako, alizibariki nyakati zako, alizitukuza nyakati zako, akaziweka kuwa salama, akazilinda nyakati zako. Maadui hawawezi wakaziharibu tarehe za kuishi kwako, wala za kutembea kwako na kulala kwako. Hawawezi wakaijia ndoto ya maisha yako, wakaivuruga ndoto yako, maana nayo imekombolewa. Sema amen. Sijui kama nazungumza na wenye hekima hapa. Geukia jirani yako mwambie amepita kila mahali. Piga kelele, sema amepita mpaka kwenye kifo changu. Akanikuta nilikuwa nimekufa, akanifufua, akaniketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, juu sana kupita mamlaka yote na nguvu na ufalme na usultani na kila jina litajalo duniani hapa na hata ule ulimwengu ujao pia. Akaniwekea vitu vyote chini ya miguu yangu ili nitawale, nimiliki, niishi katika raha. Sema amen. Ameingia mpaka kwenye kaburi. Kaburi sio la Yesu lile. Wengine wanasema kaburi sio la Yesu lile, kaburi ni la watu. Linaitwa kaburi la Yusufu Arimathaya, alilolitengeneza mwenyewe. Alafu yeye mwenyewe hajajitengenezea kaburi, maana hana kaburi lake. Sema amen, amen. Biblia inasema wala hakuwa na mahali pa kujitengenezea pa kuzikwa kwake, maana Wayahudi wana mahali pa kujizika. Naye hakutengeneza la kwake, maana hakuja ili afe kwa ajili ya kaburi lake. Amekuja aingie kwenye makaburi ya wale walioko hapa, aende awatoe kule kwenye malango ya mauti. Sema amen, amen.
Akatutoa kwenye milango ya wanaotushikilia mautini, akawaharibu wale waliokuwa wametushikilia humo, alafu akatutoa, alafu akatuketisha pamoja naye. Biblia inasema tukafufuliwa na tukaketishwa pamoja. Sasa kuna watu wengine wanafikiria kwamba wanaweza wakakutamkia maneno ukafa. Wewe ulishafufuka. Hawawezi wakakuua. Piga kelele, sema hawana hiyo power. Sema tena kwa sauti, hawawezi wakanitegea nguvu zozote zikanipeleka mautini. Hawana hiyo power. Haleluya. Unajua kuna watu wengine hawajuagi we ni nani. Labda hii wiki tunaenda kuwaonyesha kwamba sisi ni nani. Tutawafundisha kujua kwamba sisi ni nani. Labda hawatujui. Ngoja nikwambie, inawezekana hata ndugu yako hakujui wewe ni nani. Inawezekana hata huyu mwanakwaya mwenzako hakujui wewe ni nani. Wanakuangalia kwa nje tu. Mwambie mwenzako, hili unaloliona ni nguo. Mimi ni yule wa ndani. Haleluya. Haleluya. Yule wa ndani hawamjui ni nani. Yule wa ndani amechukua chapa, amechukua alama, amechukua uzima. Amen. Yule wa ndani hashindwi na laana, hashindwi na nguvu za giza. Na kama yule wa ndani ameshakombolewa, huyu wa nje atakula raha. Sema amen, amen. Mwangalie jirani yako, mwambie utakula raha tu. Tena mwambie upende usipende utalishwa raha kwa nguvu. Maana mahali pengine itabidi tukufuate mpaka kwenye ndoto tukuonyeshe raha. Haleluya. Maana kuna binadamu wengine hawataki kula raha, wako hapa duniani. Nilikutana na mchungaji mmoja kule Geita. Ametoka Burundi kwa mguu. Kapita kaenda mpaka Kigoma. Kakonda mrefu kama mimi. Nguo hazikai tena mwilini, koti imekuwa nzito kuliko mwili wake. Mwili hauna nyama. Ananiangalia naendesha gari, akaniambia wewe mbinguni hauingii. Nikamwambia kwa nini? Umeshakula raha. Nikamwambia na wewe mbinguni utaingia, lakini umechoka. Si kwamba ingia, ataingia tu, lakini kwa sababu hajui. Nilipomaliza mkutano, alipokuwa akinisikiliza akaniambia naomba niombee wokovu, sijaokoka. Nikamwambia wewe si ni mchungaji? Akasema nilikuwa mchungaji lakini sina ufahamu. Sasa ndio ufahamu umekuja. Yeye alikuwa anataka ateseke kama Yesu. Kumbe Yesu kaja kuteseka kwa ajili yake, ili yeye asiteseke, ale raha, Yesu awe maskini, yeye awe tajiri. Akaniambia naomba nitubishe leo, nitarudi Burundi nikiwa nimekaa kwenye gari. Haleluya. Sema amen. Na mimi natamani usiteseke ulioko hapa. Wewe unayenisikiliza kwenye radio, kuna ukombozi umeshaachiliwa kwako. Kuna neema ya pekee imeachiliwa kwako. Sema na mimi amen. Sasa nataka nikuonyeshe. Kwanza nilikuonyesha Yesu aliyetiwa mafuta. Amen. Jana nikakuonyesha namna ambavyo alikuwa ni wa namna gani, hata aliweza kuzungumza. Amen. Kuna vitu vilikuwa haviwezi kusikia vinasikia. Hata mauti, akasema amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo mwenye mamlaka na huo mwili. Haleluya. Mamlaka na huo mwili. Tukasema hata nywele yako moja kichwani haiwezi kutoka ikapotea bila yeye mwenyewe kuruhusu. Sema amen. Kama nywele inathaminika mbele za Mungu, akasema ninyi je, si bora zaidi ya hao mishomoro? Amen. Nyie mnaoniangalia hapa ni bora kuliko kitu kingine chochote, hata nywele ya kichwa chako. Anathamini Yesu. Kuthamini maana yake alifika mpaka kwenye eneo la hilo nywele, akalitengeneza liote nywele vizuri, zipakwe rangi nyeusi nzuri. Sema amen, amen. Zikifika umri fulani zipigwe chokaa nyingine kama mimi, zipendeze katika umri wangu. Sema amen, amen.
Na mimi sipigi rangi nyeusi maana nishapigwa na Yesu mwenyewe nyeupe. Kwa hiyo nitang'aa hivi hivi. Nilienda kunyoa mahali, kadada kakaniambia, baba, akanataka kunyoosha. Baba, nikupaka rangi. Nikamwambia we, aliyepaka hii ana akili kuliko kawaida. Wacha ning'ae hivi hivi. Wengine hawataki kuzeeka, pole. Mvi si uzee, mvi ni heshima. Imvi ni imvi, inaitwa imvi au inaitwa? Inaitwa? Mbona wengine na nyie mnasema kama mimi? Mimi nimesema imvi, kumbe na nyie mnasema imvi hivyo hivyo. Imvi ni moja, mvi ni nyingi. Kiswahili hamjui? Moja ni imvi, nyingi. Kumbe nyinyi sio Waswahili. Muulize jirani yako, moja inaitwaje katika nywele mvi? Moja inaitwa imvi. Sasa mnanicheka kwamba sijui Kiswahili, kumbe wewe ndio hujui. Mimi ni profesa wa Kiswahili sahihi. Haleluya. Hebu sema ana mamlaka juu ya mwili wangu. Hamna kiumbe kingine chochote kinachoweza kunipandikizia magonjwa katika mwili wangu, kwa kuwa mwili wangu umechukua chapa zake. Mtu yoyote asinitaabishe. Kuanzia sasa nitamiliki na kutawala katika mwili huu mpaka atakaponinyakua. Mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa leo nikuonyeshe tena mamlaka ya Yesu juu ya sisi na vitu. Amen. Haleluya. Nikuonyeshe power yake nyingine alionayo. Maana jana nilikuonyesha katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 3 kwamba katika yeye vitu vyote viliumbwa, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Sasa ukikaa katika uoga wa maisha, maana yake aliyeumba vitu vyote hakai na wewe. Lakini kama yuko ndani yako, vitu vyote unavyovihitaji vimeshaumbwa. Vyote unavyovitaka vimeshaumbwa. Vyote unavyovitafuta vipo tu, vipo vinakusubiri. Sema amen, amen. Maana yake hapa ninapozungumza na wewe, kuna milango ya kiuchumi, ya kifikira ambapo Mungu anapandikiza kwenye ufahamu, maana alishapita kwenye eneo letu la ufahamu. Amen. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Sijui kama tunapenda tusome hapo tuangalie. Haleluya. Ujue kwenye hilo eneo ni muhimu sana ujue. Na hapo nasemaga kuna Wakristo pia wanatakiwa wafundishwe hapo. Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Biblia inasema ili litimie lile neno na nabii Isaya akisema. Haleluya. Ili litimie lile neno la nabii Isaya akisema mwenyewe Yesu manake aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Hii ni kusema nini? Haleluya. Nisikilize kwa makini, haleluya, ili tusije tukapita kwenye matatizo tena haya. Mwenyewe maandiko yanasema hivi, ili litimizwe lile neno. Nimerudia kwenye wakati Yesu anazungumza kwenye sinagogi kule. Amen. Akatafuta mahali palipoandikiwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, akasoma lile andiko. Akasema maandiko haya yametimizwa. Amen. Narudia hapa, yatimizwe, sema yametimizwa katika maisha yako. Sasa anachukua mambo mawili yaliyotakiwa uyaone yakitimizwa. Haleluya. Mambo haya mawili yanayotimizwa kwenye mtu anayenisikia hapa. Namba moja, uwezo wa kufikiri kwako na kupanga Na kufanya. Hili ni eneo ambalo ameingia kwenye mwili alipotangaza mwaka wako. Sema amen, amen. Hebu sema ameingia kwenye fikra zangu, akang'oa miiba yote na michongoma ya mawazo yangu. Nitafanyaje? Nitawezaje? Nani atanisaidia? Sema ameingia hapo kwenye mawazo yangu ya mambo yasiyotimia, mambo nisiyoyaweza na mambo nisiyoyajua, akanisaidia kuyaondoa madhaifu ya akili yangu. Sijui kama nasikilizwa hapa. Ninatamani upako huu ulioachiliwa uingie ndani yako. Alisema amenipaka mafuta. Roho Bwana amenipaka mafuta. Maana amenipa uwezo, mamlaka, niingie kwenye akili za hawa watu. Mnanisikia nyewe Wakristo? Sijui kama unanielewa. Aingie kwenye maeneo ya kufikiri kwangu nisikoweza kufikiri vizuri hata siku moja. Na hata nikifikiria jambo nilifanye limeshindwa kutimia. Ameingia, huo unaitwa udhaifu wangu. Sema amen, amen. Hebu shika kichwa chako, sema ameingia hapa ndani kwenye kila mfumo wa mawazo na akili za kibinadamu zinazosema siwezi, zinazosema sijui, zinazosema sina mtu, akaingia kwenye akili hii, kwenye mishipa ya akili yangu na uwezo wa kufikiri kwangu na kumbukumbu zangu na mipango yangu na makusudi nilionayo mema, akaondoa madhaifu katika jina la Yesu. Amen. Sijui hii lugha inaeleweka au haieleweki. Ngoja nikwambie, nisikilize vizuri ujue kwamba Mungu anachozungumza ni sawa. Kuanzia leo nisikilize vizuri. Kuna vitu vingine lazima uambiwe, maana Roho wa Mungu anatembea kwenye lile neno linalotamkwa. Anaenda kugeuza unachokifikiri sahihi. Uliyejiona hauwezi, utashangaa jambo linatokea. Lile lililokuwa halifanyiki litalipokea tu. Lile ambalo kwa wanadamu haliwezekani, kwa Mungu linawezekana sahihi. Maana anaingia ndani ya hizo nywele zako, anachangua. Kuna mapando yaliyopandwa, yaliyoingizwa ndani yako tangu tumboni mwa mama yako. Anaweza kuondoa, huu ni mwiba, toa. Huu ni mchongoma, toa. Alafu anapanda tunda la uzima, anapanda tunda la uwezo wa kufanya na kutenda. Sema amen. Haleluya. Mnajua kuna watu leo hii hata ukiwapa milioni 100 itawapeleka pabaya. Wengine mna watoto, mmejaribu kuwasaidia, hawasaidiki. Akili imekaa kushoto kabisa. Wewe uko kulia, mtoto yuko huku. Mwanangu njoo nikufundishe kazi. Ukimwacha dukani anachukua tena na ficha ya kwake, lakini anafanya nini? Unamwambia ilikuwa hapa, anasema sijaona. Unataka hata kumpiga, hapigiki. Fimbo imeshindwa kumsaidia. Mnanielewa watu wa Mungu? Hata serikali inajaribu kuwasaidia vijana. Wamefika mahali serikali inatafuta hata jinsi ya kuwasaidia inashindwa. Ndio maana wanatengeneza gereza. Gereza sio mahali pabaya. Gereza linaitwa mahali panaitwa correction facilities, mahali pa kurekebisha akili. Lakini magereza nayo yamefeli. Watu wakienda kule wanarudi tena ndio wanakuwa waizi zaidi. Kule Amerika hawaiti gereza, wanaita correction facilities. Vijana wanaenda kupewa akili. Kama alikuwa hajui kutafuta pesa, basi tumfundishe huko kwa gereza. Lakini anarudi bado akili mbovu tu. Ni kwa sababu kuna udhaifu mle ndani. Sema amen, amen. Lakini udhaifu ukiondolewa, utashangaa yule ulikuwa unamfikiria hawezi, sasa atainuka tena na atafanya mambo makubwa. Atatenda mambo makubwa. Piga makofi, sema amen. Ninaona hilo wingu liko juu ya watu sahihi, linaenda kutoa vitu ulivyokuwa unafikiria uwezi, vinaenda kutokea sahihi, vinaenda kufanyika katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa Bwana ulio.
Tukubaliane hapa, chuo cha nabii Isaya kimefunguliwa jamani. Chuo hicho kimeandikiwa, lazima yatimizwe yaliyoandikwa. Haleluya. Haleluya. Hebu weka mkono tena kichwani, sema kichwa hiki aliingia ndani akaondoa yasiyowezekana, akayaweka yanayoweza kufanyika na kwa haraka. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri, haleluya. Wangapi wanakubaliana na mimi mwaka huu ni mwaka wa kufanya mambo? Oh, yes. Ni mwaka wa sijui nisemeje, wa matukio. Amen. Yaani tutakwenda kuna karatasi sijui cha nani, mchungaji na cha kwako. Imeandika andika mambo. Haleluya. Haleluya. Na mimi na wewe tutakwenda kuona kakaratasi kama haka. Kameandika January, Mungu amemfanyia 1, 2, 3. Unaangalia mahesabu, unashusha hivi, unasema ni mimi February hivyo hivyo mpaka Disemba. Watu watakuja kujiuliza, yule mama alikuwa anavaga gauni moja kanisani hawezi badilisha. Leo ametokea wapi? Yeye ndio ana duka la supermarket hapa. Leo ndio mwenye duka kubwa la vitu vya China. Yeye ndio anauza viatu hapa ndani ya mji. Watu watashangaa. Sema amen, amen. Hebu mwambie mwenzako kalenda hiyo. Ameshaanza na akili yangu. Sema anafungua, anaandika ndani yangu mambo makubwa, wanadamu watashangaa. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Jamani, niko na wewe au hatupo pamoja? Wanaonisikiliza kwa sauti waseme amen. Sema kwa sauti tena amen. Eneo la pili anasema na kuyachukua magonjwa yetu. Hili ni eneo gumu. Ndugu zangu, hakuja kutuponya, amekuja kuchukua. Sasa kuchukua na kuponya ni tofauti. Sikiliza vizuri. Andiko hili linasema hivi, amekuja akautoa udhaifu. Amen. Maana yake ni kusema, na hii kuchukua ni kwamba furushi lile linalo produce, linalozalisha, linaleta matokeo ya magonjwa kila wakati. Kile kipande kinachozalisha, sijui nitumie lugha ni nini, kale kamzizi kaule mti wa magonjwa ya kila aina. Mwaka huu nilikuwa mtumishi, nimepitia magonjwa sana. Kwa kweli mtumishi niombee. Yaani alikuja mtumishi akaniombea nikapona, haleluya. Lakini tena mtumishi, kuna tatizo limezuka tena, kuna kitu kinapita kwenye mgongo kinatokea hapa. Ile ndio inaitwa uponyaji. Lakini hii anayechukua anakuja kungoa kale kamzizi kale. Piga kelele, sema amen, amen. Sema ninaanza Januari nikiwa na uzima na afya, ninaenda February, March, Aprili, May, June, July. Aha. Ingia mwaka mwingine, sema amen. Mwambie mwenzako kale kamzizi kameng'olewa, amekachomoa. Kalikuwa kanatengeneza maumivu. Pesa yangu ilikuwa inaenda huko kila siku. Weka mikono juu, sema amefanya. Sintateseka kwenye hilo eneo, kuanzia kichwa mpaka kwenye nyayo, sintaonewa tena, na kale kamzizi kameng'olewa. Amen. Jamani, huyu Yesu tumpe makofi au tusimpe? Tumpe vigelegele tusimpe? Tupige kelele za kusema ee! Unakuta mwanamke anatembea, kavaa suruale, kavaa nyingine, baridi, na watu huku barabarani wanatoka jasho, yeye anasikia nini? Kavaa koti, kavaa sweta, kavaa sijui ni kavaa nini. Yaani unamwona alafu anakuambia mtumishi, Hali ya hewa sio nzuri siku hizi, eh? Mwambie mwenzako toka jasho. Haleluya. Piga kelele, sema jasho. Sema afya. Sema kwenye mifupa na nyama na mishipa na viungo na vyote vilivyomo ndani yangu vina afya. Vina afya. Sema moyo una afya, maini afya, figo afya. Na sisi wazee tezi dume afya. Tunafikiaga mahali oh, tuishi. Alafu tunatuma maombi ya kwa siri, muombeni tu baba yangu anaenda. Mpaka ni aibu. Ngoja nikwambie, utaenda na umri mpaka uzeeni, mpaka uzee wa kutosha, mpaka uzee wa kusema sasa Bwana yatosha, mruhusu mtumishi wako alale mahali vizuri. Hautayaona hayo mapito. Zungumza na mimi, sitayaona hayo mapito. Ah, mbona mwonge kama mliokula? Sitayaona hayo mapito. Haleluya. Yaani inatakiwa kila aliyoko hapa amtambue huyu aliyesema Roho wa Bwana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru waliosetwa, na kuwatangazia huu mwaka sio mwaka wa kuhangaishwa, wa kusota. Sema amen, amen. Ninaona kuna nyumba nyingine iliyoko hapa. Yaani kuna nyumba ukiingia mle ndani, mwenye nyumba hasikii harufu ya ile nyumba yake mle ndani kwa sababu ameshaizoea. Lakini mgeni akiingia anasikia harufu kuanzia chumbani kule, mtoto amekojoa lini, harufu mpaka huku sitting room. Lakini wewe mwenye nyumba unasikia harufu pazuri tu. Yesu we. Yesu anaingia mpaka kwenye room sahihi, mpaka kwenye yale matatizo ya kwenye bedroom anaanza kuyasafisha yote. Watoto wako hawatalala usingizi kwenye eneo la magonjwa tena, la mateso tena. Yaani mpaka mtu akiingia kwa nyumba yako anajiuliza huyu baba amebarikiwaje? Atasikia tu jikoni vikikarangizwa, kule maini, kule chapati, anaanza kusema watumishi, ngoja tumshukuru Mungu. Yaani hajaitwa kuombea nyumba, lakini anasema yaani maombi utakayasikia hapo ni kwa sababu jikoni kule kuna chakula kinaiva. Lakini wale wanaosikia kuna karufu kametokea kule kule kwa watoto kule, wanasikia mtumishi, nimekuja tu kukusalimia, la siingii, Bwana asifiwe sana, haingii. Lakini nataka kuambia sasa hivi wataanza kuingia kwa nyumba yako, maana kuna mlo mzuri, harufu njema ndani ya nyumba, baraka kwa watoto, baraka kwenye vyumba vyenu. Piga kelele, sema amen. Hamtaki tuje kwenu? Sema tayari baraka zimeingia. Yaani kuna vitu vinaenda kubadilishwa mle ndani ya nyumba. Kuna godoro la kutupwa litatupwa. Kuna kile kitanda ulichooa mke wako tangu umeoa umezaa watoto wamelalia hapo na wajukuu, kakitupe yako kakitanda kakishetani kahame. Kakitanda hata hatujakala hatujalala kanaanza kulia kenyewe huko. Wewe kitanda nyamaza kwa jina la Yesu. Hey! Kesho unaenda kutafuta fundi anakaza, akikaziki tena. Kamechoka. Kamechoka hata nacho kanakataa kukazwa tena. Fundi vipi umekaza? Ah, nimekaza mama, iko vizuri. Rudi usiku. Nya, nye, ah. Hey. Wenye haki waseme imepita hiyo. Haleluya. Wenye haki haleluya. Watakatifu haleluya. Jamani, mambo mengine yafike mwisho.
Huu ni mwaka wa Bwana ulio kuba. Wacha pitie hizi tarehe zenu. Wacha ingie kwenye hiyo kalenda. Kuna kurasa za maisha za kwako ulizopitia zifutwe. Tuanze upya. Piga kelele, tuanze upya. Amen. Haya maisha mengine mmerizika mpaka harufu haisikii. Yaani pua haisikii kuna nini humu ndani. Mungu we. Mungu we. Geukia jirani yako mwambie nitakutembelea. Mwambie jirani tafadhali nitakuja baada ya wiki 2. Wangapi wanasema Absalomu nitembelee? Ha? Una uhakika? Wiki 2 nikija kwako itakuwa super. Wenye haki wanasema amen, nisikie kama ni sawa. Piga na makelele mazuri, sema sawa. Kama unakubali nikutembelee, nifanyie hivi. Niambie njoo tu. Mwambie hata kuanzia kesho njoo. Utajua Bwana anatenda. Ametangaza tayari. Sitapitiwa na magonjwa wala kale kaharufu kakule. Haleluya. Ukweli katika roho nasikia amani. Nasikia kitu kimeumbika. Nasikia rohoni aibu. Unajua kuna mahali aibu mpaka umeizoea. Unajiita mimi ni mwanamke sugu, siogopi kusemwa. Umekuwa sugu kwa sababu njia ya kutokea hamna. Sasa tutaki kuwa sugu. Sema amen, amen. Si mnajua sugu ni nini? Sugu ni nini? Eh? Ni mguu uliokanyaga chini sana ukaota kitu. Yaani hata ukijikwaa kwenye hicho kitu maumivu imeshakuwa sugu, yani imeshakomaa. Yaani kuna shida umepitia mpaka imefanya nini? Mpaka umeizoea, haisikiki tena. Yaani unaona raha tu. Potelea mbali wale wasile, Mungu anajua mwenyewe. Mwambie mwenzako achana na hiyo. Mwambie anasafisha hiyo sugu. Atakung'arisha. Hautapitia hayo mapito. Hayo majaribu sio yako tena. Ameshaingia kwenye kalenda yangu. Ameitakasa kalenda yangu. Weka mkono kwa kifua namna hii. Sema amenichukulia magonjwa yangu yote ndani ya mwili huu. Sintapitishwa juu ya majaribu yoyote ya afya yangu, kuanzia kichwa mpaka unyayo wangu. Kwa jina la Yesu, magonjwa ya uchawi, magonjwa ya laana na magonjwa ya kutafuta mwenyewe sitayapata kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Geukia jirani yako mwambie mwenye afya salama. Haleluya. Wenye afya mpo hapa? Amen, amen. Kuna aliyekuja hapa alikuwa na uvimbe kwenye ziwa lake na alikuwa anatakiwa aende kufanyiwa cheki na kuangaliwa ule uvimbe umekuaje na umekaaje, maana maumivu yale unayasikia yanapeleka mpaka kwenye eneo la kichwa, Yanasogea mpaka kwenye eneo la mwili. Unasikia saa nyingine kama mwili unajivuta upande, huwezi hata kulala huo upande. Wacha nikwambie, Bwana ameshakutendea muujiza. Hautakaa kwenye hayo mapito tena, hayo maumivu na huo uvimbe hautauona tena. Na kwenye kulala kwako kuanzia leo, Bwana atakugeuzia mahali yale yale ya maumivu, uangalie kama yapo. Utaamka utajikuta umelalia ule ubavu na hilo ziwa halina hilo tatizo. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Kuna asili hiyo imekutesa na utatushuhudia wewe mtu wa namna hiyo. Hii wiki umelala katika asili ya afya na hauna hilo tatizo tena. Sema amen, amen. Hiyo asili ya huwa aliyepandikiza, Mungu ameenda ng'oa mpaka mzizi wake. Na huyo aliyekupandia akijaribu atume nyingine, itampata yeye. Itampata yeye. Sema na mimi amen. Twende tukubaliane, sema itampata mwenyewe. Sema akirusha skadi lingine litarudi kwake kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Jamani, tuko pamoja. Sijui kwa nini naona mengi hapa. Ninaona mambo makubwa. Kuna watu hapa hawana ile testi ya chakula mdomoni. Ukila maadamu imeingia mdomoni, lakini hujui umekula nini. Umefungwa kujua tamu ya chakula. Mungu anakwenda kuweka tamu ya chakula kwenye kinywa chako. Hautateswa na hiyo hali tena, na imekuwa kwako kama umezaliwa nayo. Hautakuwa nayo hiyo shida tena. Sema na mimi amen, amen. Hallelujah. Kuna vitu vingine ambavyo dokta wanavichunguza vioni. Nimekuja kuchukuliwa mchana huu kuja kwenye ibada. Dereva wa gari wa malori haya toka Dar es Salaam anaenda Zambia. Ambia mtumishi, ninateseka sana, nimepata namba yako mahali, nikajua uko hapa, nikakutafuta, naomba nije nikuone. Nikamwambia aje saa 8 nikiwa hapa kabla sijatoka kwenye chakula. Akawa amechelewa, maana ameshalirusha, ameshavuka ng'ambo. Nikamwambia paki gari lako njoo, utanikuta hotelini. Mtumishi nafikiri amemwona niliyekuwa naye. Amekaa pale nje hotelini ananisubiri, nikatoka nje. Akanambia nina maumivu ambayo madokta wamekosa kuyajua. Ninaumwa mwili mzima, huu ni mwaka wa 7. Maumivu tu. Ninapimwa UTI hakuna. Nimepimwa vidonda vya tumbo vya aina vyote, sina. Nimepimwa maumivu yanatokea wapi? Madokta wanasema nenda sasa, tumeshindwa. Nenda sasa katafute maombi. Unajua madokta wazuri wanakuambia ukweli. Amen. Sasa ili jambo Bwana alihitaji tena dawa, katafute maombi. Akasema alipomuuliza mtu mmoja tu, akaambia tena huyu bwana yuko Tunduma, tafute, atakuombea na hilo tatizo litaisha. Nikaenda nikakaa naye nikamwambia sasa sikiliza, umpe Yesu maisha dakika hii tu. Akakubali. Namuongoza sala ya toba. Mwili unaanza kutoa jasho wenyewe. Anatetemeka, jasho linamtoka. Namaliza kumwombea, anaambia mtumishi, nimeona joto kali mwilini. Nikamwambia hiyo ni operation ya Mungu. Mungu anapitia mishipa yote ya mwili wako. Chochote kilichopandwa kule ndani kinachomolewa. Chochote. Unajua kuna watu nishawahi kuwaombea maishani mwangu. Binti mmoja ameenda kufanyiwa kutolewa jiwe, mtoto wa miaka 13, msichana. Katolewa jino. Dokta aliyemtoa ile jino akashindwa kulitoa vizuri, kipande kingine kikabaki ndani. Akaja akafikia mahali akaogopa kukitoa kile kipande. Kwa hiyo kukaanza kuoza kwenye jino. Kila akienda kwa dentist mwingine anamwambia hebu nenda hospitali ya mkoa, nenda kule. Ameenda kule anambia nenda Muhimbili. Ameenda kule akamwambia hapa ngoja tutoe nyama, inaonekana kama tatizo ni kubwa, maana panatoa harufu mbaya, umeshaoza kabisa.
Uso umevimba upande mmoja, kajino kamebaki ndani. Hiyo ilikuwa ni Singida, sitanisahau. Miaka kama 10 iliyopita, 15. Na akaambiwa na dokta, sasa rudi tu nyumbani. Tukikutoa tu hivi unaweza ukawa akili karibika au kafa. Kwa hiyo ni heri utumie tu dawa za maumivu. Kwa hiyo akaishi na hiyo maumivu kwa mwaka. Mwaka tayari umetimia. Maumivu, si mnajua maumivu jamani ya kwenye jino. Hayo maumivu nayo sio ya kawaida. Amen. Sasa anatesekea, hana raha. Ile hali ya uchangamfu haizi kuwa nayo. Nilipofika tu pale nikaletewa huyo binti. Nikamwambia mwanangu pole. Sasa kwa nini jino limekuwa hivyo? Nikachukua tu maji ya kunywa ya kwangu ambayo sijayanywa. Nikamwambia hebu sukutua mdomo kwanza. Ile amesukutua kumwaga ile maji kutema pini ya nepi za watoto. Pini ndio iliyotoka kwenye eneo la jino. Nikamwambia hii ni pini, umetoaje kwenye mdomo? Akasema sijui. Pini. Kwa hiyo kilichokuwa mle ndani sio jino kipande. Pepo alienda akapandikiza pini, kashika nyama na fizi. Madokta akifanya x-ray hawaoni pini. Yaani utaalamu wa kibinadamu hauoni pini. Na mimi sikutegemea kwamba anaenda kupona kwa kumwambia tusukutua kwanza mdomo. Ile kumwaga yale mate ya ile maji. Pini. Si mnajua zile pini za watoto? Ziko pini zile kubwa na zile ndogo, si ndio? Amen. Ikanishtua. Akasema nimesikia kama kitu kimeniachia kwenye mwili. Maumivu yameshaondoka. Ile wiki wazazi wake wakafurahi, akasema mtoto wetu kwa mara ya kwanza amelala. Alikuwa analia usiku tu, usiku tu analia. Wacha nikwambie hivi, Yesu alipokuja anakuja mpaka kwenye ugonjwa wa kichawi. Kuna magonjwa mengine tunayafikiria ni kawaida, kumbe ni ya kipepo kabisa, yamepandikizwa kwenye mwili wako mpaka unashindwa kuelewa yanaendeleaje kukaa. Yaani umepewa dawa za UTI mpaka zote za aina zote zimeisha. Wamekupa dawa zote za bakteria za kuua bakteria wote, lakini bado. Nataka nikwambie hivi for sure, yule anayeandikiwa maneno haya ili litimie neno la nabii Isaya kusema mwenyewe aliutwaa naye akayachukua magonjwa yetu. Haendi tu kukuponya. Sema amen, amen. Anaenda mpaka kwenye mishipa ya fahamu. Anaenda mle ndani kabisa, mle ndani. Haleluya. Ndio maana tunaendaga maeneo mengine ya watoto wanaposoma, tukikanyaga lile eneo watoto wanafaulu tu, kwa sababu tumeshajua kazi Kristo aliyoifanya. Hajawahi kumfanya mwanao afeli hata siku moja. Hawezi mtoto wako kufeli shule, hawezi. Kwa nini? Mtoto hajawahi kuwa kahaba, mtoto hajawahi kuvuta bangi, kwa nini afeli mitihani? Maana yake akili yake ilitakiwa ifanye kazi kuliko kawaida. Jamani, hata nanyi wenyewe mnafahamu kanisa imenunua gari mpya. Amen. Kwa nini wasifanye mpango kanisa, pastor? Kwa nini msitafute gari hapa ya mtu ambayo inamsumbua sumbua mkatengeneze? Ni kwa sababu gari ya zamani itasumbua tu. Amen. Kila siku itaishia garage. Haiwezekani ikapanda milima. Lakini hii mpya sahihi, wewe weka mlima wa aina gani? Sasa watoto wadogo ni watoto wako safi, wapya bado. Kwa nini wahangaike? Natangaza kila mtoto anayeteswa katika nyumba yako hatahangaishwa tena na magonjwa ya kichawi. Hatasumbuliwa na nguvu za giza tena. Kama ni masomo yake lazima faulu. Kama ni maeneo yake ya ufahamu lazima yaponywe. Piga kelele, sema na mimi amen. Haiwezekani bwana. Haleluya. Kama ni mzazi huko hapa, hebu weka mkono mmoja kifuani. Sema hata uzao wangu alichukua udhaifu wake wa kila mzaliwa wangu.
Aliye wa kwanza mpaka wa mwisho, kuanzia leo hawatarudishwa nyuma kwenye hali yoyote ya maisha, hali yoyote ya kiafya, hali yoyote ya kiuchumi, hali yoyote ya ndoa, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wow. Nimesikia huku ndani kuna mzigo, kulikuwa watu wamebeba mzigo mzito, kumbe nimesikia umetoka ndani yangu. Unajua Mungu akikutumia kwa neno la hekima au maarifa, inaitwa neno au the word of knowledge au the word of wisdom. Maana yake unabebeshwa hilo tatizo wewe hapa. Unalisikia mwilini mwako au unalisikia kwenye afya yako. Hilo jambo unalihisi limeshaingia, liko mwilini, shughulikia sahihi. Wakati unalitamka, ukishalishughulikia limeondoka. Sasa nilipozungumza juu ya watoto nimesikia mzigo. Kwa hiyo kila mtu aliyoko hapa utaona mabadiliko makubwa ya watoto wetu. Makubwa, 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 makubwa. Sema amen, amen. Hata dakika hii kuna mtu ambaye nimeshamsikia anapitia hapa nyuma ya mwili wake, hapa nyuma. Kwako pamekuwa na maumivu ya miaka mingi. Shingo yako imekuwa ikikusumbua. Let me tell you this. Hata sasa ukifanya hivi hautaona hiyo shida tena. Maana Mungu ameshashughulika. Yuko hapa sahihi, anapitia kalenda ya tarehe hii ya leo. Kuna kitu kiko kwenye mwili anaking'oa. Kuna kitu alichopanda shetani anaking'oa. Biblia inasema kila kitu kisicho alichokipanda asichokipanda Baba kinang'olewa. Kinang'olewa. Haleluya. Je, maandiko haya yametimia leo? Sema ndio. Sema ameyachukua madhaifu yangu na kuyachukua magonjwa yangu yote. Amen. Haleluya. Sema amina, amina. Hii ni hali ya kuona kwamba hakuna adui atakayepandikiza kitu kwetu katika mwili. Jamani, narudia kule kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 2. Baba amempa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Tunaenda sawa sawa? Wangapi wananielewa? Nilizungumza pia ile nguvu aliyokuwa nayo katika mwili mliiona hata alipomuita Lazaro kutoka kaburini. Haleluya. Sasa ninaona mazingira mengine makubwa ya kwenye ufahamu anaenda kututengeneza. Kwa hiyo kama huu ni mwaka ulikuwa huwezi kufanya kitu, sasa sio mwaka tena wa kupotezwa. Tunaenda sawa? Sema amen, amen. Hebu sema tena kwa sauti, alichukua madhaifu yangu na ameniponya kufikiri kwangu na kuwaza kwangu. Hebu twende katika kitabu kingine. Nataka tuangalie kitabu cha Marko. Marko, nina amani sana moyoni, sijui kwa nini. Kuna watu hawajajua kuna kitu kinafanyika ndani ya watu hapa. Haleluya. Marko sura ya kwanza. Haleluya. Marko sura ya kwanza. Muda wangu umebaki au umeisha? Yo, bado. Ili neno nisililete kwa haraka sana, nilitafute lingine dogo ambalo liko katika hilo. Maana nilikuwa nataka nionyeshe wakati umetimia, lakini nataka niwapeleke zaidi hapo. Hebu nenda katika mstari wa 40 na ngapi? Niende 40 wa 40.
Mstari wa 40. Kuna neno dogo naliona pale, nataka nilimalize leo. Nisiweke kiporo ya kesho. Mstari 40 anasema, akaja kwake mtu mwenye ukoma akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Sema amen. Narudia tena. Naye Yesu sasa akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamtoka, akatakasika. Haleluya. Nichukue eneo lingine la tatu la siku yangu ya kalenda ambayo imetengenezwa. Sema amen, amen. Kwanza nichukue picha ya mkoma. Mkoma ni mgonjwa aliyekataliwa, sio mgonjwa wa kutibiwa. Naomba tuelewane hapa. Kwa Waisraeli, mkoma akatafute majani ya msituni mwenyewe, lakini hospitalini haingii. Ni hospitali inaandika hivi, tunawahudumia wagonjwa wote kasoro mkoma. I say, wagonjwa wote wakija wataulizwa shida yako ni nini? Ulianza lini? Hebu ngoja nikuangalie. Fungua macho, fungua mdomo. Anaangaliwa. Tunaelewana eh? Mkoma ameandikiwa kwenye hospitali asiingie hapa. Maana atakayemuona mkoma tu kwa macho yake, ngozi ya mkoma, yule mtu ameshakuwa najisi. Sadaka yake mbele za Mungu haipokelewi, maombi yake mbele za Mungu hayajibiwi, kwa sababu umeona tu ngozi ya nani? Tunaenda sawa? Unaona ugonjwa ulivyo wa ajabu huu. Magonjwa mengine yanatibiwa. Haleluya. Kwa Wayahudi tena wanasema tunatibu hii, tunaponya hii, lakini mkoma asiingie hapa. Sheikh, unaoga ugonjwa kama huo jamani? Unaogopewa kwa sababu moja. Kwanza, unakutenga na Mungu kwa sababu ya sheria. Usiingie hekaluni, wala sadaka yako usitoe, maana hiyo sadaka ukileta madhabahuni umeinajisi madhabahu. Haleluya. Huna uwezo wa kupeleka maombi yajibiwe. Kwa hiyo ni ukoma unamtenga mtu mpaka na Mungu kwenye ibada zake na matoleo yake, unakutenga na nyumba yako. Ukikalia kiti kama hichi mwenye ukoma, ukikaa watu watapiga marufuku kile kiti cha mkoma hakikaliwi, kitaoshwa muda wa siku 7 kutakaswa, kiwe safi ndio kije kikaliwe. Kwa kuwa ukikalia tu tayari na wewe unahesabika ni mkoma. Tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Kitanda akilalia mkoma ndo akilaliwi. Nyumba aliyeingia mkoma, hiyo nyumba inatengwa kwanza, watu wasiingie muda wa siku 7, na watakapoanza kuingia watu ipigwe rangi, maana ukuta umemwona nani? Hivi mnajua hii habari? Ukuta unapigwa rangi kabisa, na jamaa wanaokuja kupiga rangi wanaitengeneza kwanza kwa maombi. Mahali mkoma alifungua nguo, huo ukuta usinipige. Sasa ni ugonjwa mbaya. Ghafla mwanamume Yesu huyu hapa. Haleluya. Una watoto hawaji kukusalimia. Jamani, Wayahudi wanapenda imani zao. Amen. Kwa hiyo wanakuambia mama, tunakuja. Na wakati huo umekaa mahali unaonekana umekaa tu chini ya mti. Unasema subiri mwanangu.
Ngoja nijifiche. Unaenda kwenye shimo unajificha, mwanao ndo analeta kasahani cha chakula anakumwagia hapo. Alafu anaondoka hajakuona. Mama unaendeleaje? Namshukuru tu Mungu. Naendelea tu kukaa hapa namsubiri Mungu atanitokea siku moja. Hana tena tumaini. Hello? Jamani, si mnaona ilivyo mbaya eh? Sasa eti Yesu huyu mkoma akapaza sauti, akamkimbilia, akamsujudia, akamwambia tafadhali ukiweza. Lakini huyu mkoma alijuaje habari ya Yesu? Watoto wake walikuwa wanamwambia, mama, fanya maombi apite siku moja hapa. Akipita hapa usinyamaze, usione aibu kumfata. Yeye amejaa huruma, yeye ni wa msamaha, atakutolea ukoma wako. Mwanangu, angalia wasije wakanipiga mawe. Hapana mama, hawatakupiga. Yeye ana uwezo. Mama akapokea, yule mkoma akapokea imani. Haleluya. Sema amen, amen. Ghafla kundi la watu na Yesu hawa, hakumlenga Petro wala Yohana, mbio kwa Yesu. Na nataka nikuhakikishie ukweli, ni maandiko ya kusema, maana ni aibu kwa Wayahudi kuangalia saa nyingine. Inawezekana Wayahudi wengine walifunika uso, mwenye ukoma. Na Yesu akasema nataka. Haleluya. Wengine hawataki, Yesu anasema nataka. Ngoja nikwambie, kuna watu walioko hapa wana roho ya ukoma. Unatoa sadaka haijibiwi, unaomba haijibiwi, unafanya kazi inakataa, familia yako inakuchukia, watoto wako wenyewe wanakuchukia, kila kitu kinakukataa, hata miti yenyewe inakukataa. Umeishi na roho ya ukoma. Kile kiwango Yesu alichokuja nacho mwaka huu kwako, nakwambia hautatembea na hiyo roho ya ukoma tena. Hautaishi na hiyo hali. Eti unafanya kazi shambani, shamba lizae. Unafungua biashara, inakufa. Unajaribu kuolewa, unaachwa. Ala. Yaani mpaka mwanamume amepiga, yani amepiga kazi, amekupata, amesema huyu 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 huyu. Lakini unaingia ndani ya nyumba, hey, nimeleta kisirani. Mama yako anapigiwa simu. Mama njoo mchukueni mwanenu. Au namleta mwenyewe. Mungu wangu. Mwanangu umefanya nini? Sijafanya kitu mama. Sijui hata ni nini imetokea. Mimi sijui. Kumbe umepigwa na pepo la ukoma. Mtu ametoa mahari, amelipa kila kitu, harusi kubwa, alafu pap umekataliwa. Ngoja nikwambie, chochote kilichoandikiwa kukatae wewe leo kitakukubali. Chochote kilichotupiwa juu yako kikuchukie wewe leo kitakupenda. Chochote kilichoandikiwa usishirikiane nacho leo kitashirikiana na wewe. Chochote kilichoandikiwa usipatane naye leo kitapatana na wewe. Kama ni pesa zitapatana na wewe. Kama ni nyumba itapatana na wewe. Kama ni watoto watapatana na wewe. Sema amen. Ukitakasika kila kitu ni kisafi. Tukikuangalia hata dharau za zamani hatutakosa, hata ile maneno ya zamani hatutayakumbuka, hata mambo ya zamani yani ni safi. Ni safi kuanzia juu mpaka chini. Ni safi. Sema amen, amen. Na mimi natamani mkono huu leo umguse mtu mahali hapa. Ninaenda kumalizia ibada. Kuna watu wanaopitia mazingira magumu sana. Wanajikaza, mioyo yao inalia tu. Na hata wakiomba wamekosa majibu miaka yote. Maana ukoma unasemekana hata maombi yake yasisikilizwe, asilete maombi hata na sadaka. Alafu Yesu akafanya jeuri, alipomponya akasema chukua sasa sadaka peleka. Mama yangu we. Yaani maana yake mpaka sasa hii na sadaka yako utakayotoa itakubalika, kwa sababu utakaso ukishaingia na hata matoleo yako ukiyaweka madhabahuni yanaleta majibu saa hiyo hiyo. Mko hapa mmelia sana na sadaka za miaka mingi.
Umetoa sadaka ya mwanao bado. Umetoa sadaka ya mume wako bado. Umetoa sadaka ya biashara yako iongezeke bado. Imegoma. Imegoma maana umetengenezewa zengwe na wataalamu. Wamekupiga zengwe la ukoma. Mume wako akikuangalia hivi hakusalimia asubuhi. Anauliza tumepika chai. Yaani hakuna hata shalom mpenzi. Amna, umepika chai. Baba yuko pale mezani. Hata asante hamna. Mwanamume huyo unajiuliza nimeolewa na simba au nalimnyama la aina gani? Hata salamu. Lakini likitoka hapa barabarani linaanza kuongea na watu mpaka waovyo, anawapenda. Akija ndani anakuangalia wewe ufai. Saa nyingine hata anaamua kuchelewa haji nyumbani. Unatuma maombi, jamani niombeeni mume wangu siku hizi hata anachelewa nyumbani. Haji. Ndio anahama. Anahamia hata nyumba ya jirani. Unasikia amelala kwa Fatuma. Hii jamani. Ndio mchawi wangu. Hamna, ni wewe umepigwa zengo, una donge la ukoma. Wacha nikwambie leo, Roho wa Bwana ameshamimina mafuta. Ameweka mamlaka. Mamlaka maana yake Yesu aingie kwenye wale waliokataliwa. Aondoe pando la kukataliwa. Aondoe mwiba wa kukataliwa. Nakwambia hivi, kabla hujatokeza asubuhi mlangoni mwako, kicheko cha nyumba yako kitaonekana kwa jirani. Kicheko cha nyumba yako kitasemwa barabarani, kitatangazwa kila mahali. Walikuwa wanapigana kila leo, lakini sasa hivi wanatembea pamoja, wanaenda kanisani wawili. Sema amen. Woo. Ehe. Mwangalie jirani yako, mwambie utapendwa kwa lazima. Mwambie tena hata kama. Mwambie tena hata kama. Kuanzia leo utapendwa. Leo utoke hapa na ukoma. Leo na yule anayenisikia kwenye mitandao, hautatembea na hiyo roho ya ukoma. Atanyosha mkono wake kule kitandani ulipolala, atanyosha kule nyumbani mwako, atanyosha kwenye biashara, atasema nataka, nataka barikiwa, nataka takasika, nataka uinuliwe. Sema amen. Woo! Jamani, mpo hapa? Kuna watu watakwenda kufunguliwa huko kwenye mitandao, ndani ya redio kule wanaonisikia, wako kule nyumbani. Saa hizi kuna mtu amekaa kwenye chumba chake, kapiga magoti, anasema Mungu, mimi ndio mwenye ukoma, nitakase sahihi. Na wewe unayesema namna hiyo kule kwenye redio, huko chumbani kwako, huko barabarani, huko kwenye gari, unapokea utakaso wako pale pale ulipo, unapokea afya yako, unapokea heshima, unapokea heshima. Sema Yaani unaipokea kama msukuma kabisa. Angaluka unasema Toa sauti kama umekula ugali uliochomwa na kuni. Sio na stove. Hallelujah. Maana ugali uliopikwa na stove na mkaa wa jiko la linaitwa la stove, sijui la umeme, sijui la gesi, haunaga utamu ule ugali. Waulize wamama wanajua, wakiweka kwenye kuni alafu ukapikwa pale, ukiwa mezani jirani anasikia kule. Siku hizi wanaume wanasema ugali wa nyumbani sio mtamu, ugali sio mtamu. Ni mtamu lakini umepikwa kwenye gesi. Hebu uingize kwenye jiko la kule nje la kuni. Alafu mama aweke gia hapo. Inaitwa nini ile ya kushikilia sufuria ile? Kibanio. Kule Kilimanjaro wanasema nini? Wanasema nini? We Joshua, we sio wa Kilimanjaro, we Fred. Huko mnasema nini ile ya kushikilia sufuria? Boy. Wamama wa Kichaga wanaekea hivi. Ndio maana wamama wa Kichaga wana misuli kwenye miguu, maana wanashikilia sufuria. Songa ugali wa mzee ale. Ukiweka mezani, yani yuko hivi. Mimi napenda hiyo. Ukiweka mezani, unaweza ukala ugali ukasahau mboga. Ulivyo mtamu.
Watu wa zamani wananielewa. Vijana wale wanaelewa wapi boy inakaje? Wanaelewa kwani hawajui? Wanajua tu kitu ambacho hakina taraha. Watu wa zamani oe. Mbona hata mtoto wangu ananyanyua mkono, wewe ni wa zamani wewe. Wewe unajua wewe. Wewe unajua wewe. Jamani nawapenda, muda wangu umeshaenda. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Nauona mkono ulionyooshwa juu ya maisha ya mtu. Kuna mkono unanyooshwa kwenye nyumba yako, mkono unanyooshwa kwenye kazi yako, mkono unanyooshwa kwenye shamba lako, mkono unanyooshwa kwenye mwili wa mtu. Anaondolewa takataka iliyopandikizwa inayosababishiwa usikubalike. Unakataliwa na watu wote, unakataliwa hata na wachungaji, unakataliwa hata na wanakwaya wenzako, unakataliwa hata na majirani, unakataliwa hata na marafiki. Unatembea barabarani unajiona ni mwenyewe, hauna anayekuangalia, hakuna anayekujali, kichwa chako kimeinama chini, moyo wako unatoa machozi, hakuna wa kukuona unalia, hakuna wa kukuambia pole, hakuna anayetamani akuone. Wote wanasema acha apitie, wote wanasema ngoja atajua kwamba atateswa, hakuna wa kumsaidia. Piga makelele, sema sasa ni mwisho. Sema tena, sasa ni mwisho. Sioni kama kuna watu wananielewa hapa. Ukiwa umesimama, simama kwa miguu yako vizuri, maana kuna mkono usiokuwa wa kibinadamu, kuna mkono usiotoka kwa mwanadamu, ni mkono unaonyooshwa na yeye aliyeumba mbingu na nchi. Anasema nataka, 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 takasika. Nyanyua mikono miwili juu namna hii, sema maneno haya: Bwana, nakusihi, nyosha mkono wako, yaguse maisha yangu kuanzia sasa, katika mwaka huu. Ukoma maeneo yote yaliyoingiliwa na roho ya ukoma, kuanzia sasa hiyo nguvu ya ukoma iondoke, iachilie, isirudie tena, isinikaribie tena, katika jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu, amen. Hebu fungua kinywa mwambie Mungu maneno mawili matatu ya asante. Ukoma wa watoto wako uondolewe. Ukoma kwenye kazi yako isiwepo tena. Na sadaka zako zikubalike. Na maombi yako yakubalike. Na sala zako zijibiwe. Leo ni leo, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Misiba isiwepo tena kwa jina la Yesu Kristo. Vilio, magonjwa, kuchanganyikiwa kimaisha, kurudishwa nyuma kimaisha. Amen. Nyanyua mkono mmoja juu na mnaisema, kuanzia leo nitaziona siku zangu zilizojaa furaha na amani na mafanikio na afya na uzima tele, hata kwenye fahamu zangu sintapitia changamoto ya aina yoyote. Katika kalenda hii Bwana amenifunulia katika maandiko matakatifu kwamba yametimizwa yote yaliyoandikwa kwa ajili yangu. Sintaonewa wa usiku wala mchana.
Majira yoyote na siku yoyote, katika jina la Yesu. Amen. Huyu mama aliyeleta hii sadaka aje hapa mbele nimwekee mkono, nasikia kumwekea mkono. Njoo mama, Mungu akufanyie jambo fulani katika maisha yako. Limehesabiwa kwamba jambo hili Mungu amelikubali kwako, na mzigo wako uliokuwa juu yako umeondolewa. Mungu amesikia maombi yako na amejibu haja za moyo wako, na mwaka wako huu Mungu ameuweka, ameandika kama alivyoandika katika vitabu vyake ya kwamba yametimizwa yote yaliyoandikwa juu ya maisha yako. Nenda mama, mzigo wako umeondolewa. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Natamani twende tuingie kumaliza ibada yetu na matoleo na sadaka zetu. Kila mmoja shika sadaka yako liko njema. Ile.